Bana, leo nimeamka na habari ya masikitiko makubwa sana, na kweli kusema kweli, yani tu nikiri waziwazi kwamba hili swala limenikera, limenikera kwenye level ambayo I can't even explain. Sijui kama tu ilikuwa ni kama vile nilikuwa naongozwa vile. Jana ni masaa kadhaa iliyopita tu niliwapostia kuhusiana na audio ambayo inamzungumzia huyu jamaa anaitwa Kambale Mahuka. Alikuwa anamuuliza maswali mazito sana Corneille Nangaa. Alimuuliza maswali mazito kuhusiana na haki za binadamu, lakini pia akagusia kuhusiana na wewe ndio ambao uliwahi kumweka Tshisekedi pale. Na baadaye unakuja kusema kwamba eti bana huyu jamaa sio sawa. Amezungumza vitu vingi sana. Nitakuplay hiyo audio jinsi alivyokuwa anaongea. Bana, aliuliza kweli kwa kujiamini sana. Mpaka nikawa nimesema kweli, mpaka nikawa nimesema kwamba bana kweli hawa wanaosema kwamba bana M23 haiwapatii nafasi watu. Kweli kwa kuulizwa hayo maswali tutasema bana hakuna uhuru hapa. Akasema bana mambo ni mambo kama ni mazuri kama ya hivyo. Lakini leo nimekuja kuamka na taarifa na nimetumiwa picha bana. Yule jamaa wamemuua. Kambale Mahuka ameuawa. Ndio jina lake, anaitwa Kambale Mahuka. Haya. Chanzo cha kifo yake ni yetu kuulizwa maswali. Yaani kama unataka ujue chanzo cha kifo ya Kambale Mahuka ni audio ambayo umeisikiliza na utakuja kuisikiliza tena. Nilishaiposti alivyokuwa anamuuliza, na tena nitakuplay nayo hapa hivi kwamba uisikilize. Kambale Mahuka is dead. Yeah. Wamemuua. Sababu ya kumuua ni yeye kufanya kazi yake. Yeye kufanya kazi yake ndo amemuua. Kuna watu ambao wamekuwa wakifuatilia Red Pro Media, lakini nahisi kwamba labda hawajanielewa na sijui kwa nini hawajanielewa. Kuna kipindi kweli ndo waga nakuwa nakubali ili kudili na wanadamu wenzangu, waga nakuwa nakubali tu kwamba Yehova Mungu alituumba na akili tofauti, kwamba huyu anaweza kaelewe kwenye njia na mwingine asielewe kwenye njia. Juzi niliposti video, niliposti makala ambayo nilikuwa nasema hivi kwamba hiyo makala ilikuwa na kichwa cha habari ambacho kinasema kwamba ili usiuawe na M23 Goma na Bukavu lazima, tena nikasema lazima, kwamba ili usiuawe na M23 Goma na Bukavu lazima usikilize hii siri, itakusaidia sana, fuatilia kwa makini. Kwenye hii video au kwenye hii makala niliongelea swala la kuwasihi raia wenzangu wa Congo, especially maeneo ya Goma na Bukavu. Niliongelea kwamba ebane, hata kama ni haki zako unaona kwamba bana zinaingiliwa, tii, wasikilize, una nguvu ya kupambana nao. Ndio nilikuwa namalizia, una nguvu ya kupambana nao. Ebana, hatutaki ujihusishe na siasa. Wewe unaendelea kujihusisha na siasa, una nguvu ya kupambana nao. Hatutaki uende ulime. Nilisema mpaka hatutaki uende ulime, shamba ni yako. Wao wanakuambia bana, hatutaki uende ulime. Na kati umeona ndo kamvua kamekuja au kamvua unataka uka nini? Tunasema ukaprofite. Lakini wao wanataka wameona kwamba no, hatutaki uende ulime. Wewe unataka tu ujiweke kichwa juu kwa bana, bana ni shamba yangu, haiwezekani watoto wangu wataishije sasa nisipolima. Okay, una nguvu ya kupambana nao. Okay, wewe ni mtangazaji, unaenda kuwauliza maswali kama hayo ambayo umewauliza. Umeenda kuwauliza hayo maswali ambayo umewauliza. Okay. Kambale Mahuka Una nguvu, una nguvu, una nguvu ya kupambana nao. Leo unakufa. Leo hii unakufa. Kuna watu sijui nisemeje. Kuna watu wanakuja kwenye comment mpaka unajiuliza, wewe hivi unanisikiliza kile ninachokwambia wewe? Wewe tumeshaona wewe ni M23 nini? Huko na watetea namna gani? Nakwambia bana, sikiliza jinsi ya kuplay smart hivi kwamba bana ubaki hai katika kipindi hiki. Tena nikaendeleza, jamani, msikompee haki za huku ambako tupo mkafikiri kwamba bana ndio mtawaambukiza raia wa kule, na kati serikali yenyewe nikasema kuna vitu vingi vya kubadilishwa kuanzia mwanzo. Yani serikali yote ni kutoa kila mtu, yani inatakiwa tubadilishwe, ibadilishwe. Ndio labda tufikie kwenye level ya kusema bana, okay, tunaweza kuwa tunawaambia nani wenzetu ambao wapo Congo kwamba bana, usikubali hiyo. Usikubali, kwa nini huko mbona hawafanyi hivyo? Lakini at this point tusikamate hizi mentality, tusikamate hii lifestyle ya huku ndio tuwapelekee raia wenzetu wa Congo huku tukiwa tunashindwa kuelewa kwamba hiyo ni Congo ambayo bado ina uhalifu, ina matukio mengi ambazo hazimweki binadamu kwenye haki. Yani kati ya sehemu ambayo kuna ukosefu wa haki, sehemu ambayo kuna yani sheria mkononi, sehemu ambayo kuna kila aina ya machafu kuanzia serikalini mpaka ndani kwa ndani huko. Vitu viko ovyo ovyo. You're not gonna tell me kwamba eti bana sijui ninapozungumza vile eti mimi bana nimekuwa sasa nipo upande wa M23, M23. I'm just trying to raise my voice hivi kwamba wewe binadamu wewe upite kwanza katika kipindi hiki. Mimi nikasema tena hivi kwenye audio, kwenye makala ambayo nilizungumzia ili usiwawe na M23 Goma na Bukavu, lazima usikilize hii siri. Nikasema hivi bana, katika kitu ambacho mimi naweza nikajutia hata nimeshakufa, nitaendelea kukijutia, niendapo nitakatwa kichwa. Nilisema jamani, nilisema kwamba naweza kujutia, yani hata kama Biblia inasema kwamba eti bana ukishakufa na lako linaisha, hauna hata utambuzi, hauna nini, au yani hauhisi maumivu, kumbukumbu lako lote limepotea, wewe si chochote. Nikamsema I think mimi Mungu ataniachia kitu kimoja hata baada ya kukufa. Yaani mwili wangu itakuwa iko naoza, lakini ataniachia kitu kimoja. Kitu gani atakachoniachia? Ni kujutia kwa nini nilikufa. Najua ipo siku nitakufa. Lakini nataka nijitahidi iwezekanavyo kukwepa kwepa vile vipo ambavyo vinaweza vikakuja tu boom boom boom. Kama hii ambayo ndugu yangu hapa na nani? Unajielewa kwa Congo. Wewe ni mwandishi wa habari, mtangazaji. Sisi waandishi wa habari na watangazaji tunajuaga vitu vingi sana. Unajua kweli jinsi uko naishi nao watu. Yani mtangazaji maana yake unakuwa wewe kila siku unafanyaga homework ya ku research. Una research, una study wale watu, una study community, una study hivi kwamba bana utakapokuja kwenye mic kama hivi uwe na kipi cha kuongea. That means wewe ni zaidi ya mwalimu. Yani wewe ni zaidi ya mwalimu. So I'm sure zamiri yako Kambale Mahuka, Kambale Mahuka, zamiri yako najua iligusa ndani ikakwambia bana, hii swali ambayo unauliza bana, hii swali itakuletea tatizo. Zamiri, Mungu alitumbaga na zamiri. Mungu alitumbaga na zamiri. Mungu alitumbaga na zamiri. Zamiri, why zamiri yako au kutaka ifanye kazi? Why Kambale Mahuka? Why? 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 Why haukutaka zamiri yako uisikilize kabla hata hauja raise your hands kwa ajili ya kutaka kuanza kuuliza? Kabla hujapandisha mkono kwa sababu ya kutaka kuuliza, ukasema okay, yes, yeah, wewe pale uliza. Alafu ukajitambulisha jina lako ni Kambale Mahuka, sijui umetokea sijui wapi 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 wapi. Before hujaanza kuongea, ile zamiri yako ambayo ilikuwa inakwambia bana usiulize, usiulize, usiulize. Why hukutaka kuisikiliza? Why? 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 Kambale Mahuka, Unaishi Kongo, Kambale Mahuka, unaishi Kongo, unaishi Kongo. Niseme nini nyingine Kambale Mahuka? Niseme nini nyingine? Umeshakufa sasa hapa hivi hata haunisikilizi tena. Wanaonisikiliza ni wale ambao sasa labda. Oh man, oh man, oh man. I'm telling you, hii ndio inanifanya nione kweli watu wana mauelewa tofauti sana tena sana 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 kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Acha kuwapatia kiburi ndugu zetu wa Kongo waone kwamba nao pia wana haki ya kulalamika. Tutawawisha sana. Tutawawisha sana. Sijui kama huyu jamaa alikuwa anafikiria kwamba bana kuulizwa kwake hayo maswali ndio itafanya kwamba bana okay, huyu Corneille Nangaa aone kwamba bana yes, you the guy. Nilisema wazi kwenye hiyo makala bana, watawala kama hawa wanapofika sehemu wanaona kwamba bana watu hawawaelewi, waga wanaga na utawala wa chuma. Utawala wa chuma. Nikazungumzia kuhusiana hata na Magufuli ambaye nilikuwa nampenda, lakini mwisho siku alikuwa ana wateka watu nini, na kipindi chake ndo we all know yaliyomkuta Tundu Lissu. We all know yaliyomkuta Tundu Lissu. Tundu Lissu unajua kile alichokuwa anafanya. Kuna mzungu ambaye alizulumia mashamba yake in Tanzania kwa muda mrefu, hata kabla ya utawala Magufuli. Amedai, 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 bado hajapewa mashamba yake Tanzania. Okay. Mwisho siku amekaa huko, lakini ni mtu ambaye naye pia ana sauti, ana nguvu. Magufuli, utawala Magufuli anakuja. Jamaa anapita anasema Magufuli anapofika anaanza kutaka kununua mandege huko sijui wapi Canada kama sijui wapi. Jamaa anajikuta bana hapa ndo nitapata pesa zangu. Akaenda akafungua kesi ya kudai serikali ya Tanzania hivi kama imlipe pesa zake. Alikuwa na haki kweli. Na Tundu Lissu kwa sababu yeye ni chama cha pinzani ampeni Magufuli, akasema hapa ndo nitakukomoa vizuri. Akataka akuwe lawyer wa huu upande wa huyu mzungu, na ingekuwa na nguvu kubwa kwa sababu huyu ni Mtanzania anakuja kuikaa tena upande wa huyu jamaa. Ingekuwa na nguvu kweli kwa ajili ya kumtetea yule jamaa. It doesn't matter kwamba labda inawezekana Tundu Lissu tayari alikuwa ameshapewa rushwa na yule mzungu. Sitashangaa, ni vitu vya Afrika, vitu vya Afrika kawaida. Jana nilizungumzia kuhusiana na makala ya rushwa ambayo yupo mpaka kwenye familia. Mtu unaweza kaongea hata mama yako na baba yako hivi kwamba wakugeuze, wewe ni mdogo, wewe ni mtoto wa mwisho, lakini unataka kuwa mtoto mkubwa, ukuwe wa kwanza katika familia. Kwa sababu ushatoa rushwa, watafanya juu chini. Unaanza kuitwa kaka, baba. Majina yote utapewa. Ozana mbongo, ozana Yesu. Ewa Tundu Lissu yule bana. Magufuli akamwambia bana, acha huo ujinga. Magufuli akamwambia acha huo ujinga. Tundu Lissu ni wa kusikia. Akamwambia tena acha huo ujinga, Tundu Lissu ni wa kusikia. Kilichompata Tundu Lissu ni nini? Alipigwa masasi wazi wazi. Alipigwa masasi ya hadharani. Hivi sijui mnanielewa? Je, ilipoteza mimi upendo wangu mimi kumpenda? No, niliendelea kumpenda licha kuwa nilikwazika na hilo swala, lakini niliendelea kumpenda, nikaendelea kumfurahia. So the same thing. Sio blame watu wale ambao wanaendelea kupenda M23 na wanaozungumzia mazuri na wanakwepa japo hata kuzungumzia, kwa sababu Mungu alituma na akili tofauti. Nimeshasema jamani, Yehova Mungu ametuma na akili tofauti. Kile unachopenda wewe sio kile anachopenda yule. Lakini Biblia ilisemaga hivi, mwerevu ni yule ambaye anaona hatari mapema na anajificha, lakini mjinga ni yule ambaye anajipeleka kimbele mbele. Ki, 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 ki. Nataka nikue. Usiplay Jesus. Nimesema tena jamani, eh? Unataka okay, kwa hiyo Kambale Mahuka hivi ndio umekuwa hero. That's all you got? Ndio kitu pekee ambacho saizi umepata.
Ambacho sisi tunatakiwa sasa tujivunie? I promise you my brother, sijivunie hata kidogo huu ujinga ambao umeufanya, kwa sababu umekufa. How I'll be proud of that? Okay, nitakuwaje proud of that kwamba bana umekufa? Bro, you were in Congo. You were not in America. You were in Congo, not in America. You're not supposed to play hero in Congo, my brother. From another mother, especially kwa huo utawala wa Corneille Nangaa. You are not. Okay. Ngoja nikuplay audio. Leo siku yangu nzima leo yani ishavurugwa hivi tayari baada ya hii taarifa imeshavurugwa. Nilikuwa nataka niwaletee vipindi vingi sana siku ya leo kama 6 8, lakini mudi sina ya kusema niendelee kutoa hivi vitu. Naumia. Nitajikaza kaza hivyo hivyo kwa sababu ndo hivyo, kazi nayo ndo hivyo, lakini seriously mimi utofauti wangu vitu vikitokea vibaya waga naumiaga tu kweli. Yani seriously waga naumiaga. Na nikiumia waga naumiaga tu kweli. Jana niliposti kweli, nilikuwa mimi mwenyewe nikabaki na question mark nyingi sana. Kwa huyu jamaa kweli ameuliza haya maswali kweli? Da kweli maana yake utawala wa Corneille Nangaa mambo ni mazuri kweli. Lakini kumbe yani aliangalia akasema wewe ndio unaniuliza maswali wewe. Wewe. Tutaona kama utapita hata kesho. Leo hii taarifa kwamba bana amekufa. Nishasema niishie hapo. La kufanya tu ni please subscribe Red Pro Media. Tukutane kwenye comment pale. Toa comment japo hata ya masikitiko, ya kusikitika ndugu yetu ambaye amekufa. Nilikuwa simjui, lakini kupitia audio yake nilianza kumfuatilia. Na ndio hivyo, jamaa hayupo tena duniani. Kwa hiyo share na wana, lakini lengo ni la kuonesha jinsi gani kwamba maisha yalivyo magumu sana in Congo right now. Upande wa serikali watu wanaumia maisha magumu. Alafu pia upande wa M23 wao watu waendelee kuumia kwamba maisha ni magumu kama hivi. It's so painful. It's so painful. Very, very painful. Jana nikazungumzia kuhusiana na swala la hawa wote Corneille Nangaa, Joseph Kabila na Moise Katumbi, jinsi wote ni wala rushwa na wameshirikiana kwa pamoja kwa sababu ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kuleta chaos kwenye utawala wa Felix Tshisekedi. Alafu bado somebody anakuja anaanza kuzungumzia bana, wewe ni M23. Oh, really? Ni lazima unatakiwa kuwa tu umentania tu kweli yani. Haya bana, tukutane kwenye kipindi kinachofuata, lakini please usisahau kutoa maoni yako hivi kwamba tusikie wewe unavyokuwa unanielewa, unanielewaje? Unanielewaje wewe ambao unakuwa ukifuatilia vipindi?
Sont clairement.
Bien sûr. Prof, vous pouvez avancer un peu.
Excellence, Monsieur le coordonnateur de l'AFC, et je réponds au nom de Kambale Mahuka Pigeon, je suis professeur de droit international à l'université de Goma. Je voudrais revenir sur un aspect de votre communication qui m'a franchement édifié parce que j'ai eu à comprendre d'où est venue l'alliance, le sens de l'alliance Fleuve Congo. J'ai compris aussi que vous dénonciez la défaillance de l'État. Alors, je vais faire une recommandation d'abord concernant la défaillance de l'État. Parce que, à un moment donné, j'ai suivi votre conférence de presse, c'était à l'hôtel Serena, où vous disiez que, comme quelqu'un qui a participé à la création du monstre, vous étiez le mieux situé pour démonter le monstre.
Alors là, je me suis dit, sur le plan du droit, mais est-ce que ce n'est pas vous prévaloir d'une certaine turpitude? Parce que, quand même, on comprend que c'est ce monstre-là que vous avez monté qui a été à l'origine de la défaillance de l'État. Et que donc, comment vous pouvez rassurer la population congolaise de votre crédibilité dans ce sens-là? Première recommandation, donc, disons, c'était le premier aspect. Deuxième élément, là, vraiment, c'est une recommandation, parce que nous comprenons que l'AFC, c'est un mouvement de libération. Et je recommande à votre haute autorité d'insister sur le respect des droits de l'homme. Parce que quand, à un moment donné, quand la population, même vraiment la population ordinaire, elle se dit, est-ce que réellement on est libéré? Quand on voit quelqu'un qui est fouetté, et voilà pourquoi j'insiste que le mouvement puisse vraiment mettre un accent sur le respect des droits de l'homme. Et comme professeur de l'Unigom, je ne peux pas passer en silence le fait que des véhicules des professeurs qui avaient été... Et les gens parlaient du pillage dans le quartier, mais ça a été restitué. Et je comprends, c'est là que je me suis dit, mais ça c'est parmi des faits qu'il faut saluer. Il faut que je vienne aussi remercier le président, je vous appelle président coordonnateur, parce que c'était inimaginable. Même nous, à un moment donné, surtout, on avait des difficultés à circuler. On s'est dit, on obtient un véhicule difficilement. Alors, si c'est arraché, ben là, vraiment, on est... Oui, mais voilà, je tenais vraiment à vous remercier pour ce fait. Et j'ai appris qu'il y a d'autres qui ont été remis. Je ne parle pas seulement du véhicule de prof parce que je fais partie de la population. Et je vous encourage donc à accentuer le respect des droits de l'homme. Alors, je finis par une question. J'aime lire les rapports de groupes d'experts des Nations Unies. Parce que dans ce rapport, il détaille même la méthodologie. Et généralement, avant de publier le rapport, il contacte même les protagonistes. Alors, à un moment donné, je disais dans les réseaux sociaux que vous aviez accordé un rendez-vous au groupe d'experts, mais d'une manière lapidaire, alors que le groupe d'experts devrait venir, je crois, le 25 mars, on apprend que le rendez-vous est annulé. Alors, je me suis dit, est-ce que l'AFC n'a pas peur peut-être, parce que généralement, la façon dont travaille ce... Donc, il présente d'abord, il y avait un canevas, des questions qu'ils vont poser. Est-ce qu'on peut avoir une idée quand même sur cette annulation? Du moins, si ce n'est pas confidentiel, parce que vous avez dit qu'on doit s'exprimer sans tabou. C'est pour ça que, ayant foi, donc ayant conscience de votre bonne foi, on s'est dit, il faut qu'on parle quand même, que vous puissiez sentir que nous, nous sommes aussi très alléchés par la conférence, mais aussi nous sommes très contents de venir vous écouter parce que vous nous avez édifiés. Monsieur le